Katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna aina nyingi za vyakula ambazo watu wanapenda kutumia kama futari. Lakini nimezungumza na waumini ya dini ya Kiislamu, nao wameeleza kuwa ni aina gani za vyakula wanapenda kutumia kama futari zao wakati wa kufuturu. Nao walikuwa na haya ya kutueleza.
Kwa sisi Waislamu ambao tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitu cha muhimu cha kufuturu katika muda ukifika muda wa jioni wa kufuturu, natakiwa natafuta muogo ambao umetiwa nazi safi na maharage labda au tambi, ya kukiwa na matunda pembeni. Kisha maliza kula chakula kile, unachukua matunda ukiwa na pembeni na juisi ambayo ya embe unaweza ukatumia. So ukitoka hapo umaliza kufuturu tena au ukanywa maji ya baridi hapo kwa hapo, inakuwa hereti na nini nzuri. Alikuwa afya yako pia haiko vizuri.
Mie napenda futari ya ndizi kuchanganya na nyama, na napenda chapati kidogo, na napenda tambi kidogo na juisi. Kutokana na afya yangu isitie sukari nyingi.
Binadamu akianza kufuturu kwanza asikimbilie kula vyakula katresi, sambusa nini, anywe maji na tende. Akinywa maji na tende na afya kubwa katika mwili wa binadamu, ina kila kitu, maji yanasaidia. Ukisha kuswali ukimaliza, unaanza kula vyakula vingine kama vitu visiokuwa na mafuta mengi, yani sio katresi ndio futari au machapati, vitu tu simple vya kufanya vya kujenga mwili mpaka baadaye ukapata muda wa kula daku vizuri, na usije ukajishindilia, unakula kwa kiasi kwa kutokana na ile afya yako.
Vitu viko vingi kwa sababu ni jumla ya mchanganyiko. Unaweza ukapata ndizi, unaona bwana, ukapata kama hivi tambi hapo nilipoziona, zinafaa kufuturu. Maharage ni vizuri zaidi kwa vile kupata maharage ukachanganya na muhogo, basi mubashara tu, hakuna tatizo.
Swala la kuzingatia mlo hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muhimu sana. Ni mimi Ashura Musa, Mlimani TV, elimu kwanza.